Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea mitandaoni huko. Na sasa hivi bwana, kitu ambacho tumeona tukusogezee ni kutokana na jibu ambalo mwanadada Nandy ameweza kutoa baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuandika ujumbe ambao tumetoka kukuletea kuhusiana na kumpongeza kwa kufungua kampuni kubwa ya urembo. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba jana bwana mwanadada Nandy alifungua kampuni kubwa ya urembo Na alianza kwa shera kwanza, mavazi ya ndoa, lakini akasema kwamba Mungu akisaidia basi atafanyaje, atafungua kampuni liwe kubwa zaidi Kwa ajili ya urembo.
Urembo. Ya urembo, yani.
Sasa Tanasha Donna Oketch yeye alikuja akaandika kwamba I'm so proud of you Tanasha Nandy, unaona kwamba najivunia sana wewe Nandy. Akasema kwamba samahani, jana bwana sikuweza kutokea kwenye shughuli yako, ilo ni kwa sababu tu ya flight situation, kwa sababu ya hizi ndege hazipai. Unaona, akasema kwamba lakini siku zote unatambua kwamba mimi waga na kusapoti kutoka ndani ya moyo wangu. So hongera sana Madam CEO wa Nandy Bridal. Anasema kwamba endelea kuwa inspire watu, endelea kuwaonesha wanawake wote wa Kiafrika wanaokufuatilia wajifunze vitu kutoka kwako. Unaona, huo ni ujumbe ambao Nandy aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na Ni ujumbe ambao Tanasha aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nadhani tumetoka kukuletea kwenye ujumbe au content au story ambayo imepita.
Tanasha.
Sasa Nandy bwana hakukaa nyuma. Si unajua tena bwana, mtu ukishapewa hongera lazima ujitokeze.
Lazima.
Ukivimba maana yake siku nyingine upati.
Unalinga kwamba ukivimba unaonekana kama vile unamlingia.
Kweli.
Kwa lakini yeye hakuweza akuonyesha kile kinyongo.
Ya, unajua kuna watu pia wa hivyo. Yaani kuna watu ambao wakipewa hongera unakuta ajibu kwa wakati, anakuja kujibu labda kesho yake.
Ya, ndio maana Laisi bana baada ya kuwa ametoa ngoma na ni Zuchu na mamake ile Mauzauza. Laisi aweza kuchukua ile video clip ndogo ile akawa amepost na akasema akawasifia sana hii ngoma na akasema napenda sana hii ngoma, si imekwaje kwaje. Lakini hakuona mtu yote kutoka WCB mmoja ku comment pale. Akajisikia vibaya, akaandika ujumbe likubwa sasa akasema kwamba hivi si watu wengi wanajionaga mtu huwa anashangaa sana mtu unapoona unakuja kumpa compliment alafu anashindwa kukujibu. Anajiona si ni star, anajiona ni Michael Jackson au anajiona ni maarufu dunia. Walilalamika sana. Baadaye Zuchu alikuja akamjibu.
Kweli.
Akasema samahani dada yangu nimechelewa kukujibu. Akamuuliza kwani wewe si ndio MP, si MP wako ndo nani? Si ndio mtu anayehusika na mambo ya kutoa taarifa kwamba kuna kitu kinafanya kinachoendelea. Ni nani bwana unachelewa kupata taarifa za mastaa wenzako, vitu kama vile. Kwa hiyo bana, unapopewa mtu anapokutoa shout out, yani amekukubali, lazima unawe ureply kuonyesha kwamba umeipata ule ujumbe.
Umepata na yeah, of course.
Ni star na yeye pia.
Sasa Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao wapo katika urafiki mkubwa. So watu wengi hawakutegemea kama Nandy anaweza akavimba. Sasa Nandy hapa akaja akaandika kwamba thank you baby, I love you so much. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru sana na makopa kopa kama yote.
Kweli.
Anasema kwamba asante sana baby.
Ndio kinachotakiwa hivyo, una respond.
Hivi mtu akikuita baby, kumbe mwanamke hivi wanawake kwa nini wanapenda kuitana baby? Wakati baby tunajua ni mwanamke na mwanaume.
Lakini baby ni mtoto.
Baby ni mtoto. Unajua kwa nini hivyo unaweza kufikiria kwamba kwa nini baby lilipitishwa kuwa ni jina mojawapo la kuonesha upendo kwa mtu?
Au mimi wasielewe. Yaani kuna ile babe, sawa? Na hii baby, yani sielagi hizo yani. Hata kuna watu wa lugha.
Ile babe si ndo baby hivyo hivyo tu.
Na hii ambayo na B A B Y.
Y. Hii zote ni baby. Yaani ile babe ni kuandika
Kuna baby ya mtoto na baby ya inayohusisha mambo ya mahusiano. Unajua wataalamu wa lugha wanakuambia ni kidogo tu yani.
Kwamba ile babe ndo mambo ya mahusiano.
Ya, labda ni ya mtoto. Hii sasa ya ambayo B A B Y ndio inakuwa ya mahusiano, alafu ile baby ile nyingine ya babe inakuwa ni ya mtoto labda. Kwenda.
Lakini mimi nahisi kwamba waliamua kuchagua jina la the baby kwa sababu baby ni mtoto. Na mtoto siku zote huwezi kumchukia mtoto.
Lakini
Ukitaja mtoto tu maana yake ni kwamba unampenda.
Ni mtoto siku zote ni malaika wa Mungu, anaga makosa.
Ila ile neno ila baby ile ambayo inakuwa mwisho na BAB Y ndio nahisi inahusiana na mambo ya mapenzi baby nini yani.
Sasa baby yule si ndo mtoto sasa?
Baby huyu.
Yani baby ni mtoto, yani ile babe ni kwamba tu wanaandikaga yani swaga fulani.
Tuendelee, tuache tuendelee. Hai mambo ya lugha, sisi wataalamu wa lugha jamani.
Huyu hapa naona watu ni wengi ambao wamekuja kucomment hapa baada ya Nandy kusema hivyo. Naona hapo huyu hapa anasema kwamba jamani umependeza siku hizi. Kuna anasema kwamba congratulations sana, may your future continue to bring more blessing and joy to you. Tunakupenda sana. Unaona anampa hongera Nandy na kumwambia kwamba
Nandy kwa hatua aliyoipiga.
future yako iendelee kukuletea baraka na baraka na furaha kwako tele, na tunakupenda mno. Kuna anasema kwamba Nandy, Tanasha Donna Oketch anaonekana na kupenda sana, na siku zote tunaombea mfike mahali ambapo ni pazuri mno, tuko nyuma yenu. Kuna mwingine anasema kwamba wewe pia jifunze kusapoti wenzako ili na wewe upate sapoti ya wenzako. Kwamba Nandy wewe pia jifunze kusapoti wenzako ili wewe pia upate sapoti ya wenzako. Unajua Nandy pia wanamlamugu kwamba yeye bwana hajui kusapoti watu.
Unajua wengi yani hata yeye anakuambia jana hata walimuuliza hilo swali, inaonekana labda watu wanakutumiaga nyimbo wanazikausha labda ya walimuuliza akasema mbona mimi ukinitumia linki kama mimi nakusupport, lakini sasa kajipendekeza kusupport kama hujanitumia, umeona?
Kwenye interview pale. Na Nandy anasema kwamba siwezi kuchukua mimi link, video ya mtu nikaiposti kama hataki msaada wangu.
Yeye mwenyewe kama hataki.
Kwa hiyo huenda wanavimbiana, unajua ya wanavimbiana ni
Wanavimbiana, unajua madada nao wanajikuta kwamba mimi ndo ataenda mwenyewe hivyo hivyo. Lakini kama mtu aliyekuzidi kidogo nataka tu appreciate kwamba hapa ananizidi na nitakiwa msaada wake kidogo. Wa Nandy nichekie basi hivi na hivi, nisaidie kitu kama kile. Lakini kwenye ngoma ya Sawa aliweza kumposti na kuiposti ya Nandy ya ngoma yake ya Tanasha, Tanasha pia akaja kuposti ile Acha Lizame. Kwa wanasapotiana wao hawa Nandy na Tanasha wana ushikaji ambao wanasapotiana, ni ushikaji, wanasema ushikaji wa faida.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba unakumbuka Kothe na Zari pia waliingia katika ugomvi huu wa kusapotiana?
Ya kusapotiana ya.
Kwamba Kothe alilalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanaovunga ni marafiki zangu alafu hawataki kusapoti kitu ambacho nakuwa nakifanya, na watumia jamani ni supportini hapa hivi, lakini hawanisupport.
Kwamba mimi nakuwa natoa nachokifanya. Wana namba kubwa ya followers, ukimwambia nifanyie niboostie basi hapa kidogo biashara yangu, anavimba.
Anavimba. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo kwamba Nandy, congratulations on behalf of Tanasha all the way from Nairobi, Kenya. Kwa maana anasema kwamba Nandy na T wakomeshe, watajua hawa, kwamba watajua hawajui, lazima kieleweke.
Nandy na Tanasha.
Kwamba Nandy na Tanasha wakomeshe, T na Nandy wakomeshe.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba, mwingine hapa anasema kwamba Nandy, naomba ajira hata ya kusafisha ofisi yako basi.
Nani huyo anaomba ajira kwa nani?
Huyu anaomba ajira kwa Nandy, huyu anaitwa
Sawa.
Everini Sita.
Next.
Everini Sita.
Sawa sawa.
Yes, unajua kuna watu wanaitwa Sita.
Yeah.
Six. Au sio?
Six, yeah, six body.
Sasa huyu hapa anasema kwamba naomba ajira hata kusafisha ofisi kwako.
Ofisi yake ile ya NB. Sawa sawa.
Anaweza kapata?
Unaweza kupata? Anaweza kupata, ila sidhani kirahisi hivi. Labda hadi atumie njia zingine, amtafuta aende DM afanyeje, atume ma CV nini. Unaweza kupata kiukweli. Unajua kuna asili kazi kidogo mtaani ni pagumu. Kwa mtu kama ndio maana akiona fursa kama hizi anasema ngoja labda nijaribu, naweza nikapata bahati.
Kweli.
Kwa hiyo sione mtu ana comment kwa sababu anatania, kumbe mtu yuko serious kabisa.
Mtu yuko serious. Jamal Gaddafi hapa namuona ameweka vimoji fulani vya moto. Naona mwingine anasema woman empowerment. Kuna mwingine anasema kwamba tuna msiba dada, hebu tuache kidogo. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel Tupendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.